RAIS TV NURUL ISLAM.
Wa 18.
Ni kweli.
Paulo hapa anasema wa sasa, hii vasi ni vasi kali sana, ambapo leo itabidi hata niifungue ili mtazamaji uweze kuiona. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Hebu sikiliza hii vasi vile inasema wazi wazi.
Ndio.
Inasema, mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri, uwe mwenye imani na dhamiri njema, ambayo wengine wameisukumia mbali wakaangamia kwa habari ya imani.
Naam.
Na wale walioangamia kwa habari ya imani, katika hao wamo Himenayo na Iskanda.
Naam. Ambao ni kweli.
Hao wameangamia kwa habari ya imani, ambao nimempa shetani watu hao.
Yaani Paulo amewapa shetani shetani.
Anamkabidhi shetani, anaambia wafundishe hao wasimtukane.
Ndio.
Tangu lini Ibilisi akawa mwalimu Islamu? Na kama atakuwa mwalimu, atakuwa mwalimu wa mema au mabaya?
Haiwezekani. Atafunza mabaya
Kwa hivyo Paulo ni mpinzani wa Yesu. Yesu hakuwa na urafiki na Ibilisi. Fundisho lingine ambalo Yesu alifundisha Paulo akalipinga ni katika Mathayo 5:17. Mtazamaji, Yesu anasema katika 5:17 Mathayo anasema, msidhani ya kuwa mimi nimekuja kuitangua Taurati au manabii.
au manabii
La, mi sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana mbingu na nchi zitapita, lakini yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka mpaka yote.
atakuja kumwangamiza. Lakini huyu Dajjal akija au huyu Antichrist, Wakristo wengi watamwamini kwa sababu atakuja jite yeye ndio Yesu mwenyewe.
Ndio kweli,
Atakaposema yeye ndio Yesu, Mwenyezi Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'an na vitabu kama vya hadithi, anasema kwamba atakuwa anafanya miujiza. Kwa mfano atakuwa anasema mvua inyeshe, mvua inanyesha.
ndio inanyesha,
Akisema kwamba wewe unataka kuniamini kama ni Mungu, kusema mimi sikuamini, anakwambia basi mimi nitakufufulia babu yako, anafufua babu yako. Na mambo haya yameanza kuaktiwa katika TV.
ndio kweli, ndio.
Ukitaka kujua, yani Wakristo, yani wale viongozi wale wanawajua kina Obama, kina nani, wale wakubwa wakubwa wanawajua. Kwa mfano wanawajua vipi? Kuna akta moja wa kizungu anaitwa Arnold Schwarzenegger.
Arnold Schwarzenegger ndio.